Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Updates. Mimi naitwa Isra Mohamed na taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka Ikulu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni mwaka 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa Mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Salha Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omar Jiri ambaye ni katibu tawala wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Salha Buriani. Tarehe ya uapisho wa viongozi hao itatangazwa hapo baadaye. Imetolewa na Jafar Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam leo Juni 11 mwaka 2021. Na mtazamaji wa Global TV, ni kusihi kuendelea kukaa karibu na Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Isra Mohamed.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.